BMG pamoja daima. Mkuu wa wilaya Bunda mkoani Mara, Lydia Bupilipili, ameahidi kuunda tume ili kuchunguza ukweli wa tuhuma dhidi ya mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya msingi Mihingo za kuwatumikisha wanafunzi kwenye mashamba yake, ikiwemo kuwavunisha mtama kwa meno.
Tutaunda tume, inaunda tume kulichunguza, watu mbalimbali watahojiwa kuhakikisha kwamba hatua za kinidhamu zinachukuliwa. Nikishaunda hiyo tume, wataniletea taarifa kwenye kamati ya ulinzi na usalama, na nitafanya hivyo mara moja, na hiki kitu kisitajwe tena. Walimu wakati mwingine tunaamka tuna frustration zetu. Huwezi ukakwepa frustration katika maisha, kuna magnitude, lakini hizi frustration na changamoto zetu tulizonazo, tusiende kuwaadhibu hawa watoto wetu hawa, tusiende kuwafanyizia mambo ya aina hiyo kama huyu mwalimu wa hapa alivyofanya. Tumeshaka kama serikali tukakubaliana kila shule iwe na mashamba kwa ajili ya kuandaa chakula shuleni ili watoto wasome, lakini pia elimu ya kujitegemea. Lakini hichi kitendo cha kwenda kuvuna mtama kwa mdomo, yani siwezi kukielezea sana, ni fedheha.
Naye diwani wa kata ya Mihingo wilayani Bunda, Wambura Nyamuhanga, anaeleza kwamba baadhi ya walimu wa shule ya msingi Mihingo wako kwenye mgomo baridi wa kufundisha baada ya wazazi na walezi wa wanafunzi kukataa watoto wao kutumikishwa mashambani nyakati za masomo.
Walimu wakaona kama vile mimi sikujawatendea haki ya kusema watoto wasifanye shughuli wakati wa vipindi. Baada ya hiyo kujitokeza, kulikuwa na choo kimezuliwa pale shuleni. Mimi nikawaomba walimu kwamba sababu choo kimezuliwa, tunahitaji mchanga kidogo na mchanga huko hapa shuleni. Basi niombe mwalimu tusaidie angalau hata darasa moja tu waje na vyombo kwa ajili ya kutusogezea mchanga wakati wa kufanya usafi, darasa moja tusogezee mchanga ili mafundi waweze kujenga kile choo. Yule mwalimu akasema hawawezi kusogeza mchanga kwa sababu sisi tumezuia watoto wasiwasaidie kazi. Baada ya kusema hivyo, basi mimi nikasema kazi za hapa shuleni zote ambazo watoto walikuwa wanawasaidia wakati wa masomo, mnawatoa wanaenda kufanya shughuli za mashamba, sasa nimezisitisha. Baada ya kusitisha hilo, ndio ikatokea sasa hiyo lugha ya kusema sasa ngoja msubiri matokeo, tutafundisha Kichina. Hiyo swala nilimwambia mratibu, tulikaa ODC tukatengeneza mitasari tukapeleka kwa afisa elimu, analijua mkurugenzi analijua.
Haya yote yameanikwa kwenye kampeni ya kutoa elimu kwa jamii ili kushiriki ipasavyo kupinga aina zote za ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto na wanawake inayotekelezwa na serikali wilayani Bunda kwa kushirikiana na shirika la Kivulini.
Na shule zingine wanalimisha, ile huyu ni shida. Tuanze na huyu case study. Analimisha watoto, anawatoa darasani, iwe mchana anawalimisha. Baadaye akawapa adhabu ya kuvuna mtama kwa mdomo, midomo yao. Kamati ya shule na mheshimiwa diwani walivyoingilia, amegomesha walimu, anasema sasa tutafundisha Kichina na watakutana na matokeo huko mbeleni.
Hii ni BMG TV. Nami ni George Binagi, JB Pazo. BMG pamoja daima.